Na mtazamaji, zimetimia saa 5 majira ni asubuhi, saa ni za Afrika ya Mashariki. Natumai mzima wa afya popote unapoungana nami katika taarifa hizi za yanayojiri. Yapo mengi tuliyokuandalia bila shaka, ambapo tutakuwa tunazamia taarifa mbalimbali zinazoibuka na kugonga vichwa vya habari, na pia baadaye katika sehemu ya pili hadi ya nne kufungua mazungumzo rasmi kuhusiana na masala mbalimbali. Leo tukiwa tunaangazia hali ya HIV nchini. Kumbuka tangu mwanzoni mwa mwaka huu kumekuwa na kusitishwa kwa ufadhili ule wa USAID ambao ulikuwa unachangia kwa kiwango kikubwa sana katika programu ambazo zinaendelezwa kudhibiti virusi vya HIV humu nchini na katika mataifa mengine mengi yanayoendelea. Hayo yamechangia kuwepo kwa visa vipya vingi, ikiwa mwaka jana pekee zaidi ya visa 19,000 viliripotiwa kuongezeka humu nchini, ikiwa wengi wanaohusika na visa hivyo vipya vya maambukizi ya virusi vya HIV ikiwa ni wa vijana wadogo waliobalehe na vile vile pia vijana katika umri wa miaka 20 na hadi 30 na hapo. Kwa nini nitakuwa tunaangazia hayo? Basi nitakuwa nazungumza na baadhi ya wadau katika sekta hiyo. Kumbuka pia mwishoni mwa juma, siku ya Ijumaa, kulikuwa na maandamano ambayo yaliendelezwa na baadhi ya wadau katika sekta hiyo wakiwa wanalalamikia kutaka kujumuishwa kwa baadhi ya huduma za kiafya zinazoshughulikia maambukizi na pia udhibiti wa HIV katika afya ama ile bima ya afya ya SHA. Nitakuwa naangazia hayo na mengine mengi katika sehemu hiyo ya mazungumzo, lakini kwa sasa tuzamie taarifa ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Na katika hayo tukianza, tuanze na taarifa ifuatayo ambapo chama cha maseneta wanawake humu nchini kimekusanyika katika kaunti ya Busia ili kuendeleza jitihada za kupunguza mimba za utotoni na vilevile maambukizi ya virusi vya HIV. Hata hivyo, juhudi hizo zinatakiwa na vilevile kutokana na tishio na masuala mengine ambayo ni mimba za vijana na unyanyasaji wa kingono na vilevile kijinsia na hata kuongezeka kwa maambukizi mapya ya virusi vya HIV miongoni mwa vijana na pia wanawake na vijana wanawake. Kulingana na takwimu za NSDCC mnamo mwaka 2024 visa 4,400 vile vile vya mimba za vijana ziliripotiwa katika kaunti hiyo ya Busia. Tuvuke huko mubashara tuweze kujua yanayojiri katika kikao hicho.
But you can Google that and read, yeah? Then the second very important piece of legislation is one entitled the Maternal, Newborn and Child Health Bill, Senate Bill number 17 of 2023. I repeat, the Maternal, Newborn and Child Health Bill, Senate Bills number 17 of 2023. And the sponsor of that bill, the sponsor of the bill is Senator Beatrice Ogola from Homa Bay County, Ndhiwa constituency. She is in another team that came with us, and we shared to come to different schools. So that bill, the status is, it was passed by the Senate and referred to the National Assembly for consideration. Currently committed to the Health Committee at the National Assembly. That is the work we do, and so far the bills that we have done as female or women senators in the Senate affecting or touching on young men, young women, our children and mothers. Then allow me, because of time, to move on to the next duty of legislators or the senators. It is oversight. Oversight and representation at the Senate. We also make statements and raise questions affecting or touching on issues that affect our health, our lives, and our well-being. Then on that, we have several statements and several questions raised by women senators. And because of time, I may not go statement by statement or question by question, but we have a total of, allow me to give the totals of the statements and questions raised by senators, both male and female, in the Senate affecting our health and lives of our young Students and pupils. We have a total of 14 statements raised by different 14 senators to affecting us. And the impact of the Senate statements, allow me, because there are only three, to read through them. The impact of the statements and questions raised in Senate affecting our health and the lives of young students and pupils in schools, teachers, and everybody. First impact is policy attention. Many statements have been triggered government investigations, interventions, and public discourse on the triple threat of SRHR-related issues. The second impact by the statements and the questions raised by 14 senators and also the others debate and contribute to the debate on these statements and questions. The second one is accountability. The statements and questions that are raised by senators in the Senate, they have been used to summon ministries and agencies for explanations, leading to improved service delivery and institutional responses. The third one, the impact of those statements I've said are 14, is awareness has been raised. These debates raise public awareness.
Mtazamaji, ni mkutano unaendelea katika kaunti ya Busia ukiwa na